Akizungumza na viongozi wa IPP Media katika studio za ITV Mikocheni jijini Dar es Salaam, akiwemo mwenyekiti wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi, mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Ernest Mangu amesema jeshi la polisi lazima libadilike kulingana na jamii inavyobadilika ili ifike mahali jamii yenyewe ambayo inategemea kuhudumiwa na jeshi hilo waanze kufurahia uwepo wa jeshi la polisi kutokana na huduma nzuri na kutoa ushirikiano kudhibiti uhalifu kwa kutoa taarifa mapema kwa jeshi hilo.
Kazi ya polisi pia ni lazima iwe ya namna hiyo, iwe ni ya kubadilika mara kwa mara kutegemeana na namna jamii inavyobadilika. Haiwezekani sisi tukaendelea kufanya kazi kwa mikakati au kwa mitindo ya miaka ya 70 wakati jamii ya leo iko kwenye miaka ya 2000 na zaidi. Kwa hiyo lazima constantly tuendelee kubadilika ili tuendelee kuimprove utendaji wetu. Na hii sio, hata hii tunayoanza hapa haina maana kwamba tutafika mahali tutamaliza hii kazi tunapumzika. Hii ni continuous. Na ukumbuke nimekwambia tulianza 206. Haina maana pia hakukuwa na kitu tangible kinafanyika, vilikuwepo, isipokuwa tu vilikuwa vinafanyika katika utaratibu wa kawaida, yani hakuna mkakati maalum. Sasa this time tunakuja na mkakati maalum wa kuangalia wapi ambako tunahitaji kufanya improvement ambayo inatakiwa itubadilishe. Kwa hiyo ni vizuri mkalielewa hilo, na ni wala sio polisi peke yetu tunaofanya hizo improvement, hata idara zingine zote za serikali, hata sio hata watu binafsi tu. Angalia nyumba zinazojengwa hapa Dar es Salaam sasa hivi, zilikuwa hivi miaka yote. Ni mabadiliko kwa sababu tu hali imebadilika, watu wana uwezo wa kujenga nyumba nzuri, standard ya maisha ime improve, na hata namna ya kuishi, style ya maisha pia inabadilika.
Naibu kamishna wa polisi ambaye ni mkuu wa mradi wa maboresho wa jeshi hilo Goodluck Mongi amesema mikakati ya mpango huo katika jeshi hilo litagusa maeneo mengi, lakini kwa uchache ni kujenga vituo vya huduma kwa wateja ili kuboresha mfumo wa upokeaji wa taarifa mbalimbali zinapofikia jeshi hilo kwa wakati kutoka kwa wananchi wanaotoa taarifa za matukio, sanjari na kumaliza kabisa tatizo la upelelezi wa kesi wa aina yoyote ndani ya kipindi kisichozidi miezi miwili.
Call center zetu ni kama vile vituo nilikuwa nataja, ziko sio za kisasa, ziko ni utendaji kazi ni wa analog, ni wa kutumia, ni manual zaidi, na kwa kweli ziko sio very encouraging kwa watu kufanya kazi. Wakati wa lab tulifanya survey, yani simu ngapi, yani call center in this case tunamaanisha pale tunapiga 111 na 112. Sasa tukafanya utafiti kwamba ni simu ngapi zimepigwa over, kwa mfano asubuhi mpaka jioni, simu 8,000 zilipigwa, out of which only 2,700 zilijibiwa, zile nyingine zote hazikujibiwa. Kwenye issue ya investigation tuliona kwamba kuna red tape nyingi sana kwenye investigation. Kesi inapelelezwa, hata Mheshimiwa Rais analalamika upelelezi hauishi, kesi miaka na miaka, mtu amekamatwa na madawa ametolewa kwenye tumbo lake, alafu mnasema miaka 5 kesi upelelezi hauishi. Sasa kama madawa yalikuwa kwa tumbo na miaka 5 kesi haiishi, upelelezi huo ni upelelezi gani unafanywa? Kwa hiyo tukaona kwamba kuna nani za kulock kwenye mambo ya upelelezi, tukaweka framework ambayo tunashirikiana na ofisi ya DPP tuhakikishe kwamba from day one kuna mawasiliano ya kutosha kwenye ku institute cause ya upelelezi, ili within only 60 days kesi hiyo hata kama ni ya terrorism hiyo imekamilika.
Mbali na maboresho mengine, jeshi hilo litajenga vituo vya polisi vya kisasa vitakavyokuwa na vitendea kazi vitakavyokidhi katika kutatua changamoto mbalimbali zinazojitokeza katika vituo vya polisi kwa sasa, na kwamba maboresho hayo yataanzia mkoa wa kipolisi Kinondoni jijini Dar es Salaam, kisha kuelekea katika mikoa mingine ya kipolisi nchi nzima.
Tukasema sasa kwenye mradi huu tunakuja na strategy ya kuweka vituo ambazo ni standard. Kuna categories za vituo za aina 4. Kuna class A police station, kuna class B police station, kuna class C police station, alafu tutakuja na edition ya ambayo tunaiongeza kwenye hii program sasa ya mobile police stations. Mobile police station ni vituo ambavyo vinahama kufata matukio kule yalikokuwa maeneo tete ya uhalifu.
Mwenyekiti wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi amesema amefurahishwa kuona jeshi hilo likiwa katika mpango wa maboresho ya huduma zake kwa lengo la kuhakikisha kila mwananchi anajivunia taifa lake kuwa na jeshi lenye ushirikiano mzuri na wananchi na linalofanya kazi zake kwa uweledi.
Tumekuja hapa tuelimishe, watuelimishe ili na sisi tuelimishe wananchi. Tuna uelewa wa kutosha ili tuwe waalimu bora kupeleka wananchi huu ujumbe wa kuboresha huduma za jeshi la polisi. At the end of the day, mambo ya usalama wa watu, wananchi na unatuhusu wote, we polisi, usiwe polisi.
Sam Mahela, ITV, Dar es Salaam.